Ebeneza TV.
Ya kumwombea Profesa J na familia yake tayari iko hapa. Aliyekuwa mbunge wa Mbeya Joseph Mbilinyi yuko hapa, hizo business namuona, na wasanii wengine wengi mbalimbali. Lakini si Profesa J, najua tuna ndugu jamaa marafiki ambao pia na wao wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo leo tukiwa na viongozi mbalimbali wa dini tutafanya hiyo sala fupi, na kama ambavyo unajua tunaenda kwenye Valentine, mapenzi mubashara, na huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa hapa, lakini big big thanks kwa wote ambao wako na sisi, DCB Bank, The Runners, SGA, Windhoek, DSTV, Puma, umeona afya pia na waona pale. Asanteni sana Das Ceramica hawa hapo, umeona City College Health na waona hapo Ilala Campus, I see you. Yes, Clouds Family, I see you. Metisha makampuni mbalimbali, couples mbalimbali, washikaji, marafiki, yo yo yo, it's a big love, big love. Kwa hiyo mengine tutawafahamisha muda si mrefu. Kwa sasa DJ Scratch Designer, let's go. Damdam Marathon 2022. Naitwa Mami Baby, Adam come kwenye stage. Let's go. Scratch DJ. Let's go, let's go.
Bwana, niko na dada yangu hapa, tuko kwenye hili eneo ambalo linaitwa Leaders. Tunataka zungumzie kidogo kuhusiana na event ya leo ilikuwaje na yeye amejisikiaje kushiriki katika event ya leo. Dada, labda watu wangependa kujua jina lako nani?
Naitwa Rehema.
Rehema.
Yeah.
Event ya leo umeionaje tukio la leo?
Event was nice. Event ilikuwa nzuri, mbio ilikuwa safi, ulinzi ulikuwa wa kutosha, vinywaji na directions zilikuwa nzuri. Kwa hiyo tumekimbia vizuri sana.
Target ilikuwa ni nini ya issue?
Target vitu vingi. Kwanza ni ku lose weight kwa sisi, kwa sababu sisi ni social runners, kujumuika na wenzetu, kufanya dua kwa ajili ya msanii wetu. Yes, na pia kuonyeshana
Labda watu wangejua msanii gani kabla hujaendelea.
Professor J.
Professor J, okay.
Yes. Alafu pia kuonyeshana mahaba na zile pace zile.
February.
Yeah.
Okay. Umekimbia kilomita ngapi?
21.
21. Changamoto gani umezipata hapa katikati?
Changamoto hamna, labda tu kidogo tumechelewa kuanza kidogo, kwa hiyo kijua jua fulani, lakini otherwise hamna. Mbio nzuri, haikuwa na shida.
Haikuwa na shida. Na unazungumziaje Clouds kwa kuandaa hichi kitu?
Clouds wako vizuri, mbio was nice, everything was nice. Naona kila kitu kiko sawa. Yeah. Nafikiri mwakani wata improve zaidi. Sasa tutapata na t-shirts. Kwa sababu mwaka jana tumekimbia bure, tukapata medo fulani kama kiolda, lakini mwaka huu tumepata medo nzuri.
Okay, unaona hiyo. Okay.
Kila kitu kizuri. Tunashukuru kwa kweli.
Hebu tumzungumzie Professor J kidogo tu. Wewe unamfahamu vipi Professor J na hali anayopitia sasa hivi? Nini ambacho ungeweza kuzungumza na kuambia Watanzania? Maana nimeona wanasema kunahitajika watu waweze kumsupport, wamchangie kwa sababu ni msanii ambaye ameburudisha jamii kwa muda mrefu sana. Wewe unamzungumziaje?
Professor J ni msanii mzuri, for me ni mtu wa watu namuona, na tukimchangia sio kitu kibaya kwa sababu hili jambo halina mmoja, Leo kwake kesho kwetu. Kwa hiyo hakuna ubaya, tumuombee, tumchangie, tumsupport hivyo yani. Yeah.
Unaamini katika vipaji? Tunajua Professor J alikuwa ni mtu mwenye kipaji. Wewe unaamini katika vipaji?
Yes, mimi naamini katika vipaji.
Wewe unafikiri kipaji kinasaidia nini? Professor J tunaona sasa hivi watu wanamsupport. Wewe unavyofikiri, mawazo yako, kipaji kinasaidia nini?
Angekuwa sio msanii hata tusingemjua, hata tusingemchangia kwanza. Kwa hiyo kipaji kimemsaidia hata sisi tumeweza kumfahamu, Tunaweza kumchangia. Anaweza kawa familia yake kwanza haijasema inataka msaada, sisi kwa mapenzi yetu ndio tumesema tumchangie. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Leo kwake, kesho kwetu.
Binafsi wewe mwenyewe una kipaji gani?
Mimi mbio tu. Yes, naimba pia kidogo.
Serious, unaimba?
Yeah, kidogo lakini sio kwenye mic.
Naona kuimba ndo kutakupa. Hivyo hivyo. Itabidi leo tuonyeshe kidogo tu. Kidogo vocal.
Nimechoka jamani, ndio maana ndio kwanza nimemaliza, hata sijapumzika. Next time, asante.
Unaizungumziaje Ebeneza TV ambayo imeweza kufika mahali hapa na kuweza kufanya mahojiano na wewe, na pia kwa sababu lengo la Ebeneza kufika hapa ni kwa ajili ya kupata habari za huyu Professor J na kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia.
Naishukuru Ebeneza, iko vizuri, inajali, inaonekana, that's why iko hapa. Tunaishukuru, iendelee hivyo hivyo.
Okay. Labda kuna swali la uzushi ambalo nataka nikuulize. Wewe umeolewa au hujaolewa?
Sijaolewa. Lakini nina Valentine, naye partner, yes.
Una Valentine. Okay. Na swali langu linasemaje? Kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa? Wewe unavyofikiri ni nini?
Sijui ni yaani vijana wengi wanaenda shule mpaka wamalize, wanaona mpaka wajipange, ndio maana wanachelewa. Mtu amalize form 4, aende chuo, amalize, aanze kazi, sio leo. That's why ingekuwa sio hivyo, watu wangekuwa wanawahi kuolewa au kuoa.
Lakini watu wanasema ni mahali, wengine hawana mahali, wengine wanasubiri kulelewa wapate dada mzuri nini.
Waislamu sisi hata mashaf tu unaoa. Yeah, na mahari ni makubaliano ya watu wawili. Yeah.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kavipata, hasara anaweza akazipata anavyochelewa kuoa au kuolewa?
Kwanza kuchelewa kupata mtoto pia ni issue kwa sababu umri unaenda. Na maisha pia umri haukusubiri. Kwa unapopata fursa umemaliza issue zako oa. Maisha yanatafutwa tu. Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Asante sana.
Yes, hakuna mlima utakaosimama mbele ya uso wa Mungu.
Asante.
Ndivyo tunavyotarajia leo hii.
Unaangalia Ebeneza TV.